Tunazidi kusonga mbele, tunaelekea katika sehemu ya 19 na sehemu ya 20. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, simulizi yetu hii Hitaji la Moyo. Basi nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji, ila ningependa kidogo tuweze kujikumbusha wapi ambapo tulipokuwa tumepita katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Mpenzi msikilizaji, katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tulikuwa tumeona pale Moses alikuwa akimtafuta Sara baada ya kuambiwa kwamba Sara ameondoka hapo nyumbani na Rosie, na vile vile Sara alikuwa ameelekea hospitali baada ya kujisikia vibaya, na jibu ambalo alilokuwa amepewa kwamba alikuwa na ujauzito. Kiukweli hali ile iliweza kumshangaza sana Sara, na tukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea, atapokeaje majibu yale. Basi tuweze kuungana hapa katika sehemu hii ya 19 na sehemu ya 20 tuweze kujua nini hatima ya Sara, nini hatima ya Catherine, nini hatima ya Moses pamoja na Rosie. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, karibu sana. Naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716616279 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 0620683936. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa, mpenzi msikilizaji, kila siku na kusisitiza kila siku usiache kubonyeza neno subscribe, na vile vile usiache kulike, kukomenti pamoja na kushare. Leo ningependa kupata komenti yako juu ya mwandishi wetu Steven Zakaria. Umemwonaje Steven Zakaria mpaka hapa tulipokuwa tumefika katika sehemu ya 20 ya simulizi hii Hitaji la Moyo, yani sehemu ya 19 na sehemu ya 20. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nikukaribishe sana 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 katika sehemu hii hapa Hitaji la Moyo. Karibu sana. Unasemaje daktari? Sara alikuwa ameuliza kwa mshangao sana baada ya kuambiwa kwamba alikuwa ni mjamzito. Kama nilivyosema awali, una ujauzito. Kwa mara nyingine tena daktari aliweza kumwambia Sara, na ndipo kimya wa sekunde kadhaa uliweza kuchukua pale. Sara alikuwa akiwaza mambo mengi sana juu ya jambo hilo. Sawa, nashukuru, alizungumza Sara, na alikuwa akimwangalia daktari pale. Inaonekana kama hujapokea jambo hili kwa furaha. Vipi, kuna tatizo? Hapana, hakuna tatizo daktari, Sara alijibu. Na kiukweli Sara alikuwa na mawazo mengi sana, itakuwaje katika maisha yake, na kama tunavyoona kwamba Sara alikuwa na maisha magumu bado. Basi kwa upande wa Catherine, yeye aliweza kufikishwa pale hospitalini na alikuwa amepoteza fahamu baada ya kusikia ukweli kuhusu mama yake mzazi. Daktari, naomba mpatie matibabu huyu, na pia uhakikishe kwamba unaondoa kumbukumbu zake zote ili asikumbuke chochote. Ukifanikiwa kwenye hilo, nitakupatia pesa za kutosha, alizungumza Rose, na muda huo alikuwa akizungumza na daktari. Sawa, hakuna shida yoyote, nitafanya kama ulivyokuwa umeniagiza. Kikubwa nipate pesa yangu, aliongea daktari. Hakuna tatizo, wewe fanya kazi yako bwana, niliyokuambia, pesa ipo, Rose alizungumza, na baada ya hapo aliweza kumwacha daktari ili aweze kufanya kazi yake. Yeye alitoka nje pale na kuchukua simu yake kisha kumpigia Moses. Mme wangu, Catherine amepata matatizo ya ghafla, amepoteza fahamu. Kwa hiyo muda huu tunapozungumza njoo hospitalini hapa.
Rose alikuwa amemjulisha Moses ambaye alikuwa ameshtushwa sana na ile taarifa. Hivyo aliweza kuahirisha lile zoezi la kumtafuta Sara na kuelekea kule hospitalini ili kuweza kujua hali ya binti yake. Mbona kila wakati matatizo hayaishi? Linatoka hili linakuja lingine. Sijui nifanye nini mimi. Alikuwa akiwaza Moses huku akiendelea kuendesha gari yake kuelekea hospitalini pale. Basi baada ya Moses kuweza kufika pale hospitalini, Rose aliweza kufika pale na kumpokea haraka sana. Afadhali mme wangu umefika. Daktari anataka kutuelekeza nini ambacho kimemkumba Catherine. Rose aliongea hivyo na hakukuwa na sababu ya kuendelea kusubiri pale. Warongozana mpaka kilipokuwa chumba cha daktari. Binti yenu tumemfanyia vipimo na inaonyesha amepata tatizo kwenye eneo lake la kichwa. Hii inaonyesha kwamba huenda alianguka chini vibaya sana, ni bila kutarajia. Jambo hili linaweza kumsababisha aweze kupoteza kumbukumbu yake. Alizungumza daktari baada ya Rose pamoja na Moses kuingia pale ofisini. Mungu wangu, sasa hapo tunafanyaje? Daktari, naomba msaidie binti yetu. Rose aliweza kuuliza huku akionekana kuchanganyikiwa sana na majibu yale daktari, licha ya kwamba alikuwa akifahamu chochote ambacho kilichokuwa kikiendelea pale. Uwezekano wa kurudisha kumbukumbu zake upo, ila itachukua muda mrefu sana, na pia inatakiwa awe anatumia vidonge ambavyo vitamwezesha kurudisha kumbukumbu zake, alizungumza daktari. Naomba msaidie binti yetu basi aweze kurudisha uzima wake. Kiukweli Moses alikuwa ameongea kwa unyonge sana na alikuwa akimuonea huruma sana binti yake kwa sababu alikuwa akimpenda sana. Sawa, naamini itawezekana, japo kwenye suala la kumbukumbu itachukua muda kweli, ila msiwe na wasiwasi, kila kitu kitakwenda sawa, alizungumza daktari. Upande wa pili, yeye Sara alikuwa amerudi pale nyumbani kwake na alikuwa na mawazo mengi sana juu ya ujauzito ambao alikuwa ameambiwa kwamba anao. Ni kweli kwamba nina ujauzito na sijachukia kupata ujauzito, ila sijui mwanangu ataishije kama nitafanikiwa kujifungua. Ila sawa, sipaswi kukata tamaa, nitapambana mpaka nihakikishe kwamba najifungua salama na nitamlea mwanangu kwa hali yoyote ile. Sara alikuwa akizungumza na alikuwa akiingia ndani kwake huku akihitaji kupika pale. Hodi jirani. Karibu jirani. Sara aliweza kusikia hodi ya mtu akigonga pale na aliweza kumkaribisha pale ndani. Najua bado hujaandaa chakula, ila mimi tayari, ndio maana nimekuja hapa ili tuweze kula kwa pamoja, alizungumza Rahma, na alikuwa akiweka chini pale sinia ambalo lilikuwa limejaa ugali pamoja na samaki wa kukaanga. Yani kama vile umeota, maana kuanzia pale nilipokuwa nimeondoka asubuhi hapa sijala chochote, kwa hiyo nina njaa ya hatari, alizungumza Sara, na baada ya hapo basi alinawa pale na kuanza kula kwa pamoja. Naomba unisikilize rafiki yangu. Hapa kuna wapangaji wengi sana, ila kiukweli tabia zao sio nzuri, hasa wanawake. Kwanza wanapenda maisha ya kifahari, kwa hiyo muda wote wanawaza wanaume tu ili waweze kupata pesa. Mimi sijapendezwa sana na tabia hizo, ndio maana wengi wananisema vibaya kwamba najisikia wakati nina maisha magumu, alizungumza Rahma, na alikuwa akimwambia Sara, usijali maneno yao, maana ukiyajali hayatakusaidia chochote zaidi tu ya kukuharibu.
Sara alizungumza na waliendelea kula kwa pamoja pale. Sara na Rahma waliendelea kuongea mambo mengi sana, huku ikionyesha dhahiri kwamba ulikuwa ni mwanzo wa urafiki wao. Naona mambo yanazidi kuwa magumu upande wangu. Nimempoteza Sara. Mwanangu tena ndio yupo hivyo. Sijui ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka awe kwenye hali hii. Alikuwa akiongea Moses kimoyomoyo huku akimtazama Catherine ambaye mpaka muda huo alikuwa amepoteza fahamu. Wakati Moses anaangalia hali ya mwanae, Rose yeye alikuwa upande wa pili pale na daktari ambaye alikuwa amempatia kazi ya kufuta kumbukumbu za Catherine. Kazi ulionipatia nimeimaliza. Kwa hiyo naomba unilipe pesa yangu. Wala usijali, pesa nitakupatia tu, ila tafadhali naomba usimueleze mtu yoyote kuhusu jambo hili. Sawa? Wewe ondoa shaka, kila kitu kitakwenda sawa. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Rose pamoja na daktari, na baada ya mazungumzo yale Rose aliweza kutoa pesa na kumkabidhi daktari. Baada ya hapo aliweza kurejea pale alipokuwa amelazwa Catherine. Basi baada kama ya masaa 4 hivi, Catherine aliweza kupata fahamu. Alifungua macho yake taratibu na kuanza kutazama huku na kule. Mwanangu, pole sana. Naamini utakuwa sawa muda si mrefu, alizungumza Moses na alikuwa akimweka sawa Catherine. Ila Catherine alikuwa akiwashangaa tu kama watu ambao hawajawahi kabisa kuwaona sehemu yoyote ile. Ina maana umemsahau baba yako? Mimi ni baba yako, aliongea Moses na alikuwa akimwangalia Catherine, ambaye Catherine mpaka muda huo bado alikuwa akimshangaa tu Moses. Baba? Aliongea kwa mshangao sana Catherine, huku akijaribu kufuta kumbukumbu yake, ila ilishindikana kukumbuka chochote kile. Ndiyo, mimi ni baba yako na huyu hapa ni mama yako, alikuwa akizungumza kwa uchungu sana Moses. Na muda huo Rose yeye alikuwa akilia pale kama alikuwa afahamu jambo lolote lile, na kati Rose alikuwa akifahamu nini ambacho alichokuwa amekifanya kwa Catherine. Catherine binti yangu, ina maana utukumbuki wazazi wako, aliongea Rose kwa uchungu sana. Na Catherine alikuwa akishangaa tu kile kilichokuwa kikiendelea, kwani hakuna kitu ambacho alichokuwa kikumbuka kwa muda huo. Tukirudi kule ambapo alipokuwa anaishi Sara, Sara yeye alikuwa akiwaza sana juu ya Catherine. Sijui Catherine anaendeleaje huko. E Mungu, naomba msimamie, maana naamini anapitia wakati mgumu sana. Ila usijali Catherine, muda ukifika tutaonana tena na nitakuletea mdogo wako, alizungumza Sara, na aliongea akiwa peke yake baada ya Rahma kuondoka pale. Ila imekuwa ghafla sana mimi kupata ujauzito. Sawa, niko tayari kupambana mpaka nihakikishe kwamba najifungua na kumlea mtoto wangu. Sara bado alikuwa akiwaza hayo. Basi majira ya saa 3 za usiku, Moses, Rose pamoja na Catherine walikuwa kwenye gari wakirudi nyumbani baada ya kuruhusiwa pale hospitali. Mbona kama nilishawahi kumuona sehemu huyu? Aliuliza Catherine baada ya kuiona picha ya Sara, na muda huo alikuwa akirudi nyumbani pale. Rose hakuweza kabisa kufurahi kuiona picha ya Sara ikiwa katika gari la Moses. Basi Catherine yeye aliendelea kuitazama picha ile huku akijaribu kuvuta kumbukumbu yake, Lakini ilikuwa ngumu sana kukumbuka chochote. Huyo alikuwa ni mwalimu wako, aliongea Moses. Mume wangu, acha kumdanganya mtoto bwana. Sara aliwahi lini kuwa mwalimu wa Catherine? Rose aliweza kuuliza, na alikuwa akimdharau sana Sara. Unakumbuka mtihani uliopita Catherine alishika nafasi ya ngapi? Aliuliza Moses. Nakumbuka vizuri tu. Sasa kwa taarifa yako, Sara ndiye alikuwa akimfundisha na ni mwalimu mzuri kabisa, alizungumza Moses na kumfanya Rose abaki mdomo wazi. Wakati huo Catherine yeye alikuwa haelewi kilichokuwa kikiendelea. Ina maana kwamba mimi ndio Catherine au kuna mtu mwingine unayemzungumzia hapa? Kama ni mimi ndio Catherine, imekuwaje sasa? Alikuwa akijiuliza Catherine, na alikuwa ameshika picha ya Sara. Hapo mpenzi msikilizaji, tumeweza kufika sehemu ya 19, yani mwisho wa sehemu ya 19. Sasa tuweze kuungana hapa katika sehemu ya 20, ila nikukumbushe kwamba kama bado hujasubscribe channel ya Simulizi Arena na kuomba usiache kubonyeza hapo neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kama wewe unasikiliza simulizi hii nje ya YouTube, basi ingia hapo YouTube na andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe, na usiache kulike, kucomment pamoja na kushare na mwenzako. Mwambie mwenzako kwamba kuna simulizi ya Hitaji la Moyo ambayo inaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 20 ya simulizi yetu hii Hitaji la Moyo. Usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria na sauti ambayo unaisikiliza hapa ni ya kwangu mimi hapa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Karibu sana. Naona kwamba uchumi wangu ukikuwa mara mbili zaidi ya hapa, maana naenda kumiliki kampuni ya Moses kupitia mke wake. Alikuwa akizungumza pale Dr. Johnson, kisha akatoa simu yake pale na kutuma ujumbe kwa Rosie. Na wakati huo yeye Rosie alikuwa na Moses pale pamoja na Catherine wakirejea nyumbani. Kesho naomba tukutane, nina maongezi na wewe. Ulikuwa ni ujumbe wa Dr. Johnson ulioingia kwenye simu ya Rosie. Hivyo Rosie aliweza kusoma ujumbe ule kwa haraka sana, na baada ya kusoma aliweza kumjibu daktari kwamba alikuwa amekubali kile alichokuwa ameelekezwa. Familia ile iliweza kufika nyumbani, huku Catherine akiwa anashangaa mandhari ya nyumba ile kama mtu ambaye hajawahi kuishi kabisa katika nyumba hiyo. Hii nyumba ni nzuri kweli, aliongea Catherine, na alikuwa akikaa kwenye sofa. Moses aliweza kumtazama Catherine kwa muda mrefu, huku akiwa na maswali sana kichwani mwake na kujikuta akitokwa na machozi kwa sababu jambo lile lilimuumiza sana. Kila ninapokutazama binti yangu, nahisi maumivu makali sana moyoni mwangu. Sijui lini kumbukumbu zako zitarejea ili furaha yetu iweze kuendelea. Alikuwa akiwaza hayo kimoyomoyo Moses, na Rose aliweza kuja pale sebuleni na vikombe ambavyo vilivyokuwa na maziwa. Aliweza kumpatia Moses pamoja na Catherine. Mke wangu, hivi vidonge hivi tulivyopewa kwa ajili ya kumsaidia Catherine kurudisha kumbukumbu zake, inatakiwa uweze kumsimamia kila siku, awe na meza kama daktari alivyokuwa ametuelekeza. Aliongea Moses. Usijali kuhusu hilo mume wangu, nitafanya hivyo kila siku.
Alizungumza Rosie. Na kiukweli yani Rosie alikuwa na laki moyoni. Basi maisha yalikuwa yakiendelea na kila mmoja alikuwa akihangaika kwa namna yake. Upande wa Sara, yeye alikuwa ameanza kuuza matunda kwa kupata mtaji aliokuwa nao. Maisha yaliendelea tu na urafiki wake kati ya Rahma uliendelea kukua na kuendelea kusaidiana katika mambo mbalimbali pale ilipokuwa ikiwezekana. Upande wa Moses, yeye alikuwa akiendelea na shughuli zake za kiofisi, ila hakuacha kuendelea kumtafuta Sara mara kwa mara alipokuwa amepata nafasi ya kufanya hivyo. Kila wakati alikuwa akijiona kwamba yeye ni mkosaji, kila pale alipokuwa akimkumbuka maneno ambayo alikuwa akizungumza Sara. Kwa upande wa Sara, yeye alikuwa amekaa na Rahma na walikuwa akizungumza pale, yani wakipiga story. Sara, hivi ni macho yangu yananidanganya au? Aliongea Rahma akiwa na Sara. Kwa nini unasema hivyo? Sara, nikikutazama na kuona kama vile wewe ni mjamzito. Aliongea Rahma na alikuwa akimtazama Sara kwa umakini wa hali ya juu. Kitu gani kimekufanya uone kwamba mimi ni mjamzito? Alizungumza Sara. Nikikutazama tu naona kwamba una mimba. Basi wewe ndio unachozungumza ni sahihi. Mimba haiwezi kujificha. Kama ni kweli ipo, basi itafahamika tu. Sara aliweza kujibu pale na mazungumzo mengine yaliendelea. Sasa kwa upande wa Rosie, naye alikuwa akiwaza mambo yake, na alikuwa akiwaza mambo mengi sana kuhusu Catherine. Kama nitaendelea kumpatia hivi vidonge hivi, vinaweza kuleta madhara kwangu endapo kumbukumbu zake zitakuwa zimerudi. Inatakiwa nifanye mpango wa kubadilisha hivi vidonge hivi ili kumbukumbu za Catherine zisije zikarudi milele. Rose alikuwa akiwaza hayo. Na baada ya kupata wazo hilo aliweza kutoa simu yake na kumpigia daktari ambaye alikuwa amefanya zoezi la kupoteza kumbukumbu za Catherine. Basi baada ya kumpigia daktari alianza kumwelekeza lengo la kumpigia simu ile. Baada ya maongezi kati ya Rose na daktari, Rose aliweza kuelekea pale hospitalini na kupatiwa vidonge ambavyo vilifanana kabisa na vile vidonge vya awali. Japo vidonge hivi vilikuwa na kazi tofauti kabisa na ile ya mwanzo. Basi baada ya kupatiwa vidonge vile aliweza kurejea pale haraka sana. Ndipo Catherine alianza kutumia vidonge ambavyo havikuwa na msaada kwake, na hakuna ambaye alikuwa akifahamu jambo hilo zaidi ya Rose tu mwenyewe ambaye ndiye alikuwa amefanya jambo lile. Upande wa Moses, yeye aliendelea kumtafuta Sara bila mafanikio yoyote yale. Ndipo alipokuwa ameamua kukubali matokeo. Nimepoteza nafasi ya kuwa na Sara. Sina budi kuendelea kuwa na Rose na kumjali binti yangu. Alizungumza hayo Moses, na muda huo alikuwa kazini. Basi mpenzi msikilizaji, siku ziliendelea na ujauzito wa Sara uliendelea kukua. Ndipo kila mtu alikuwa anamuona Sara aliweza kutambua kwamba Sara alikuwa ni mjamzito kwa kipindi hicho. Kweli dunia ina mambo shoga. Yaani licha ya huyo dada kujifanya mtaratibu, ona kumbe na mabwana huko nje. Yalikuwa ni maneno ya wapangaji katika nyumba hiyo ambayo alikuwa amepanga Sara. Mimi mwenyewe nashangaa, hamna kitu hapo, na maisha yenyewe aliyokuwa nayo ndio itakuwa hatari tupu. Alizungumza mpangaji mwingine, na kwa pamoja waliweza kuangua kicheko pale, licha ya maneno ambayo Walikuwa wakiongea, Sara hayakuweza kabisa kumrudisha nyuma, kwa maana Sara yeye alikuwa busy na mambo yake na mtu wa karibu kwake alikuwa ni Rahma. Hapo kidogo mpenzi msikilizaji, naomba kidogo niweze kuweka neno. Kwa sababu kama tunasikiza simulizi basi yatupasa tuweze kidogo kujifunza. Kwenye maisha ujue kuna watu ambao ni kazi yao kuzungumza, na kama wewe hapo unajikuta yani kuna watu wanakusema vibaya, na ukizingatia wanaokusema vibaya labda hawakusaidii kwa jambo lolote lile, hakuna haja ya kujibu, hakuna haja ya kugombana. Wewe endelea na mambo yako tu, kwa sababu ukimrushia ni jiwe kila mbwa ambaye unakutana naye njiani, sidhani kama unaweza kufika safari yako. Kwa hiyo hili ni funzo kubwa sana ambalo Sara ameweza kulifanya. Yaani watu wakiwa wanazungumza kuhusu wewe, usitake hata kuwajibu. Kwa sababu kwanza itakuwa haiwasaidii, kwa sababu kama mtu ameamua kukuchukia, ameamua kukuzungumzia vibaya, ataendelea tu hata ukimuelewesha kwa namna gani. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, yani maneno kwanza hayaui. Tambua hilo kwamba maneno hayaui. Wache wazungumze, wache wafanye kila kitu. Huo ni ushauri wangu tu mdogo ambao naweza nikakwambia kutokana na simulizi yetu hii ya Hitaji la Moyo. Kwa hiyo tuweze kufanya kama anavyofanya Sara. Yaani mpenzi msikilizaji, usipende kujibu vitu ambavyo kwako havina msingi. Basi tuweze kuendelea na simulizi yetu. Miezi iliendelea kukatika pale na ujauzito wa Sara uliendelea kukua. Licha ya hayo yote, Sara aliendelea kufanya biashara yake ya genge ambapo alikuwa akiuza matunda. Sara, naona miezi si mingi unakwenda kuitwa mama. Ni kweli maisha sio mazuri, ila naomba uanze kufanya maandalizi, aliongea Rahma siku moja alipokuwa na Sara. Unachozungumza ni sahihi, na mimi nimeanza kujiandaa, ila si kwa kiasi ambacho kinachotakiwa. Na kwamba sana Rahma, uendelee kuwa rafiki mwema kwangu kama ilivyo sasa, alizungumza Sara. Na Rahma na Sara walikuwa ni marafiki wa karibu mno, ambao walikuwa hawafichani mambo yao, na pia walikuwa wakisaidiana mara kwa mara kadri ya uwezo ambao waliokuwa nao, jambo ambalo liliwafanya wenzao waweze kuwasema sana. Ndugu yangu, naona kama haupo sawa sasa hivi. Tatizo ni kitu gani? Dula aliweza kumuuliza Moses, na muda huo alikuwa akipiga stori. Walikuwa akipata vinywaji pale katika pabu moja hivi. Ndugu yangu, sijui hata niseme kitu gani. Yule msichana ambaye alikuwa anafanya kazi pale nyumbani kwangu, ilifika hatua tukaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, na kwa kweli nilimpenda sana, hata yeye alinipenda pia. Ila siku moja nimerudi pale nyumbani, naambiwa kwamba ameondoka, na mpaka sasa hivi nimejaribu kuuliza kila sehemu, sijampata, aliongea Moses. Kaka, kwa kweli yule msichana sijakaa naye, ila yule anafaa kabisa kuwa mke. Jitahidi sana kumtafuta, huenda unaweza ukampata, alizungumza Duli, na maongezi kati ya Duli na Moses yaliendelea. Mwisho kila mmoja aliweza kurejea nyumbani kwake. Mbona kama nilishawahi kumuona sehemu mtu huyu? Nilishawahi kumuona sehemu, ila sikumbuki ni wapi. Catherine aliongea na alikuwa ameshika picha ya Sara. Catherine aliendelea kukumbuka na alikuwa akiumiza kichwa chake.
Alikuwa akihisi kwamba alishawahi kumwona Sara sehemu. Wakati anaendelea kuwaza hayo, Moses aliweza kuingia. Vipi binti yangu, uko salama? Aliuliza Moses na kukaa pale kitandani. Ndiyo baba, ila nahisi kuna sehemu nishawahi kumuona huyu mtu. Najaribu kuvuta kumbukumbu zangu ila inashindikana, alizungumza Catherine, na alikuwa akimwonyesha Moses picha ya Sara. Pole sana binti yangu, ipo siku utakumbuka. Huyu anaitwa Sara, alishawahi kuishi hapa na alikuwa anakupenda kweli, alizungumza Moses. Mbona sikumbuki chochote sasa? Usijali binti yangu, utakumbuka vyote na usichoke kunywa dawa, umesikia? Alizungumza Moses, na baada ya hapo aliweza kumwaga binti yake kisha akaelekea nyumbani kwake. Catherine aliendelea kutumia zile dawa pasipo mafanikio yoyote yale. Ilifika kipindi kwamba zile dawa zilikuwa zimemchosha sana Catherine. Wakati huo Rosie yeye alikuwa akifurahia jambo hilo, huko mahusiano yake yeye na Dr. Johnson yaliendelea kupamba moto. Wakati huo Rosie yeye alikuwa afahamu jambo lolote lile ambalo alilokuwa akilipanga Dr. Johnson. Sasa hipi hatima ya penzi la siri kati ya Dr. Johnson na Rosie? Vipi hatima ya Catherine baada ya kupoteza fahamu? Vipi hatima ya Sara baada ya kuwa mjamzito? Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapa tumefika mwisho wa sehemu ya 20 na tukutane tena katika sehemu ya 21 na 22. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo? Basi achia komenti yako hapo chini utueleze nini ambacho unahisi kwamba kitatokea mbeleni. Leo nimetoa ruhusa tu comment kwamba unahisi kitu gani ambacho kitaendelea. Unaweza ukashangaa umebashiri umeenda sawa na mawazo ya mwandishi. Basi mpenzi msikilizaji, sina la ziada zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kuweza kunisikiliza katika kipande hiki cha 19 pamoja na 20. Niseme ulikuwa nami muda wote Victor Dismas Manda, ambaye nimekuletea simulizi kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79, na usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 06 20 68 39 36. Pia nikukumbushe mpenzi msikilizaji, kama bado hauja subscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Itakusaidia kupata simulizi zetu kwa wakati. Yaani tukituma tu simulizi basi itakuwa inakufikia hapo katika simu yako ama kifaa chako ambacho unatumia kusikiliza simulizi. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi niseme bye bye na siku njema. Tukutane tena kwenye kipande cha 21, 22. Usiache kulike, kukomenti na kumshirikisha mwenzako aje kusikiliza simulizi hii Hitaji la Moyo. Bye bye.